Kawe eti mpaka leo haina stendi ya daladala. Kawe hapa Ukwamani ni aibu kubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba sio Kawe tu, kuna Kunduchi hawana kituo cha daladala, kuna Msasani hawana kituo cha daladala, Bunju wamewekewa kituo cha kuungaunga, na Tegeta Nyuki wamewekewa kituo ambacho ni tope, mvua zikinyesha wanampiga greda, wanasawazisha, alafu kesho siku mbili wanakuja wanapiga greda, lakini ukiangalia wanaendelea kuchukua zile posho, wanaenda kuchukua nini, ushuru, jambo ambalo si sahihi. Faida ya kuwa na kituo bora cha daladala maana yake ni kwamba unatengeneza ajira. Ajira kwa namna kwamba magari kwanza yanapata sehemu sahihi ya kupaki. Ukiangalia hapa daladala zinapaki hapa, tumepaki eneo tunajua kabisa daladala zinapaki, lakini tumekuja hapa kimkakati kwamba lazima tufikishe huu ujumbe. Daladala zikifunga hapa zinafungaga mpaka mwisho kule kwa Masai kule, tunajua hicho. Sasa kwa namna kawaida kabisa hii sio sawa, lakini hakuna huduma za msingi hapa. Kuna huduma za choo, kuna huduma za chakula, tunaona tenti kama hizi sio rafiki sana. Tunachotaka sisi ni kwamba itengeneze stendi za ambazo bora ambazo zinakuwa zinatoa huduma zote, kwa maana ya huduma za choo, ulinzi, usalama wa abiria pamoja na maeneo safi na salama kwa ajili ya biashara za mamalishe na biashara nyingine. Hiyo ni moja. Eneo la pili ni biashara ni ujenzi wa masoko. Poleni sana kwa wanakawe wenzangu, na mimi nilifika pale baada ya ajali iliyotokea, lakini nilikwisha kwamba ni vyema tubadilishe falsafa, tutengeneze masoko ambayo yako yanayoenda katika kiwango cha kimataifa, kwa sababu unapoongea kutengeneza soko katika kiwango cha kimataifa, maana yake unaongea soko lenye huduma zote za msingi, sio mabanda au miavuli kama hivi ambayo tuko ama kama ambayo ilikuwa kwenye soko lile pale. Hapana. Hawa watu wanakuja wanachukua ushuru, wanafanya kila wanaloweza kufanya, lakini mwisho wa siku badala ya kusimamia ujenzi au kutengeneza vizimba vizuri, soko liwe katika mpangilio sahihi, hawafanyi hivyo. Kawe imesahaulika. Nimeangazia upande wa mikopo. Mikopo kwa wote. ADC tunasema mikopo kwa wote. Kwa nini tunasema mikopo kwa wote? Tunasema mikopo kwa wote kwa sababu tumeona kwamba katika ile mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri zetu imezingatia, ni sahihi ilivyozingatia kwa maana ya kuwapa vipaumbele wanawake, vijana na walemavu, ni sawa kabisa. Lakini kuna eneo moja ambalo nimeona la msingi kama ADC kwamba ni vyema likajumuisha katika grupu hilo, kwa sababu kuna eneo la wababa wenye familia ambao mara nyingi tunawashahidi huko mitaani, familia zikidifis, like kama mama amekuwa labda kwa namna moja ama nyingine amekwama kurejesha rejesho lake katika vikundi na vitu kama hivyo, anayekuwa responsible kusimamia hilo anakuwa ni baba. Baba ambaye kiuhalisia hana haki ya kuchukua ile mikopo. Lakini tunasema kwa nini? Kuna watu wengi sana wanafanya biashara ndogo ndogo mitaani. Nafahamu mimi na marafiki hapa Kawe, na marafiki wanafanya biashara za maua, biashara za mafundi garage, lakini pia sokoni wapo, na kule mwisho kabisa kuna mabwana wanafanya biashara za vitanda. Wote ni watu ambao wanafahamiana nao. Ukiangalia ni watu wako miaka mingi katika biashara zile, lakini kwa sababu ya sera ambazo zinatumika na chama kinachoongoza, maana yake ni kwamba wanaotoa wale watu katika mfumo bila kujua kwamba wanatoa rasilimali, nguvu ya taifa katika kuinua au kukuza uchumi. Kwa hiyo tunataka kundi lile likumbukwe sasa, wababa walio na familia wenye majukumu ambao mara nyingi wanalea familia, tunaita extended families. Unakuta ana mke, watoto, shangazi, mjomba, bibi, babu, mama, wote wanamwangalia yeye, lakini biashara yake ukiangalia ni ya kuchuza. Kwa hiyo tumesema kwamba tunataka tuweke pia falsafa hiyo kwamba ADC mikopo itoke kwa wote, ili at least na wababa nao waingie katika mkopo huo. Kama kuna mtu aliweza kuhonga wajumbe akapata nafasi ya kushiriki kuwa mbunge, siamini kama anaweza kaonga zaidi ya wakazi 500,000 wakawe katika kuchagua mtu sahihi wa kuwaongoza. Tuachane na fikra potofu hizo, tuondokane na kuchagua mtu kwa sababu ya kitu, tuondokane na tuende katika fikra ya kuchagua mtu kwa maana ya kuona dhamira thabiti alionayo ya kutumikia wananchi wenzake. Maana yake mimi ni wa mtaani, naishi maisha ya huku huku, na lazima nijue mashida aliyoko nayo mwananchi mwenzangu, tuangalie tunatatua vipi kwa pamoja. Maana hiyo ndio maana halisi Ya mwakilishi wa wananchi, lakini sio kwa kuvaa koti kubwa la kijani na kuonekana kwamba ndio anastahili. Ondokaneni na fikra hii, wanakawe wenzangu, wanategeta wenzangu. Hizi ni fikra potofu ambazo tunaaminishwa kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Vyama hivi sio vyama vya upinzani, ni vyama mbadala katika kuitaka Tanzania iliyo bora. ADC tuko kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inaboreka, miundombinu inaboreka, lakini pia na fursa za kufanya kazi, fursa za ajira na mambo mengine kama hayo yanafanyika. Changamoto, kama tuna changamoto nyingi sana za ajira, vijana hawana ajira. Tunakuja na falsafa moja ya kusema kwamba lazima tuangalie namna gani tutazindua, tutatengeneza fursa za kuongeza ajira kwa vijana kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kati na hadi vikubwa. Moja kati ya maeneo ambayo tunayaangazia ni kutengeneza vizimba baharini. Jimbo la Kawe lina wigo mpana sana, tuna ufukwe mrefu sana kuliko majimbo yote Dar es Salaam. Kwa hiyo imefika wakati wa kutengeneza vizimba baharini vya kuweza kufuga samaki kisasa na kuvuna samaki wale kisasa. Hilo linawezekana. Linawezekana, na hilo ni ajira ya kudumu ya Watanzania. Hilo ni eneo moja. Eneo la pili, katika eneo hilo hilo la vizimba, tuna changamoto kubwa sana ya taka. Changamoto hii ya taka ambayo inatukabili, na kuna kero kubwa sana ya wazoaji taka, na kero kubwa zaidi ya watu wanaotozwa ushuru ama kulipishwa taka. Kwa maana usipolipa adhabu yake ni kiboko, unashikishwa adhabu yako. Lakini at the same time wale wahusika ambao wanatakiwa waje waondoshe taka, hao hao sasa badala ya kushughulikia swala la kuondosha taka, wanaweza wakachelewesha gari ikapita mara moja mara mbili kwa wiki, kwa mwezi, kitu ambacho hakiko sawa. Tunasemaje sasa? Taka ni eneo moja la fursa ya kutengeneza ajira. Kama hamjui ndugu zangu, unapokuwa na vizimba baharini kule, unaweza ukatumia taka kuzalisha mifugo kwa maana ya chakula kwa ajili ya kuwalisha samaki ambao mnawazalisha kule baharini. Kwa hivyo taka sio uchafu kama uchafu ambao tunauona, ni uchafu kwa sababu imekosa fikra sahihi za kutengeneza mazingira ya kufanya taka ziweze kuzalisha fedha. Tuko na watu ambao wanaangalia matumbo yao zaidi kuliko kuangalia fursa zilizoko mbele za machoni zetu. Tunaona ukienda nchi kama China wananunua taka kutoka nchi nyingine. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni fursa, ni mkakati utengeneze structure nzuri ya namna gani utakusanya zile taka na namna gani utaenda kuzalisha wadudu ama chakula kwa ajili ya wale samaki ambao umewatengenezea vizimba tayari kule baharini.